Ndo huyo bwanangu anaitwa Yombo, mcheshi kweli mwenyewe jamani, ndo huyo bwanangu. Yaani kumbe huyu ndo Miracle alikuwa anakuja hapa. Oho, ndo huyu. Basi nimemjua shoga yangu. Sasa shoga yangu tuachane na hayo. Hivi ukimjua aliyesumbua njiani utamfanya nini? Iya ndugu yangu hapata kalika, unanijua vizuri, tutagawana majengo ya serikali. Hebu kwanza baby kaoge kwanza, utachelewa kazini. Basi nikaoge kwanza shoga yangu, nikitoka tutapitia njia hiyo hiyo, najua tutamuona tu, wanaume humu mtaani wachache. Mambo shemeji. Mambo kwa Yesu. Yaani kumbe wewe ndio mwanaume wa shoga yangu, na nitamwambia hawe, siwezi kuona shoga yangu anaharibikiwa. Wewe hamna mwanaume hapo, wewe sio mwanaume mwaminifu. Yaani vidada ambavyo havina nyama ndio vinasumbuaga kwa kweli. Sasa ukienda kumwambia unapata faida gani? Namwambia tu nimetoka naye mbali. Sasa kwa taarifa yako, ukimwambia namwambia wewe ndio umenitaka na nilivyokuta hapa ukahisi nitasema, ndio maana umeamua kunisingizia. Sasa tukaseme wote uone kama hautonyimwa lift ukaenda kwa miguu kazini, mshenzi wewe. Karibu na wewe, funga hilo container lako. Habari yako na karibu pia. Oh, asante. Kwa majina naitwa Rosemary Mwinuko Msambazo. Natokea kwenye Changanyikeni Company Limited. Hii ni kampuni inahusika na uuzaji wa dawa na usambazaji wa dawa. Tuna dawa ya meno ambayo hii ina karafuu, ambayo karafuu yake hii ukiwa unasukutua kwenye meno ukaacha baada ya dakika 5 vijidudu vyote vinakufa. Na pia tuna mabeseni, tuna dawa za misuli, tuna dawa za kuongeza sehemu za asili, tuna kila aina ya dawa unaijua wewe. Tuna dawa zote, nitakuelewesha tu. Kwa hiyo hapo unatakaje? Oh, unataka nikuuzie dawa tena kuuzia kwa bei ya ofa, bei elekezi ambayo hii sio kampuni imeamua kukupa tu wewe kama wewe. Na pia nimeona hapo katikati hauna nywele. Nina dawa ya kuotesha nywele. Nywele kabisa zinaota, zinakuwa nyeusi kama hizo ulizonazo. Umeolewa? Ah, bado. Unasubiri nini na umri wazidi kwenda? Ukiniangalia mimi nakufaa au sikufai? Kakaangu, nipo kibiashara hapa. Sasa ukiwa kwenye biashara penzi liingii moyoni au na moyo wako upo kwenye promotion? Kaka, kama hununui bidhaa zangu na huna shida na bidhaa zangu, niambie niondoke. Mimi nataka nikununue wewe kama bidhaa kwangu. Kwa hiyo wewe hautaki kuolewa na mimi Yombo za tajiri, eh? Wewe upendi kukaa kwenye nyumba kubwa kama hii? Unasema kweli unakaa peke yako? Sasa nikae na nani wakati niliumbwa peke yangu, eh? Yaani uwezi ukaamini, wakati nipo ndani nilikuwa namuomba Mungu aniletee mke mwema. Sasa ghafla akaja kwa njia ya bidhaa. Nipe namba yako sasa, nitakutafuta. Leo nipo nafanya usafi wa nyumba ndani. Jamani, si nikusaidie tu jamani, nikusaidie tu kufanya usafi, eh? Nikusaidie sasa, utafanyaje usafi na umri umeenda hivyo? Ushaenda wapi? Umekutana nao Canada au? Wewe niache mimi nitafanya usafi mwenyewe. Nipe tu namba yako usijali. Nimeshakupenda wewe, niamini, sitakuwa na mtu mwingine zaidi yako. Kusema ukweli, umeshanichanganya kwa kweli. Siwezi kupenda mwanamke mwingine abadan. Viki, shemeji yako ameenda wapi? Ah, kuna mgeni nje anaongea naye. Anaongea na mgeni gani tena wakati yeye ni mgeni huku? Sijui, labda ukamwangalie. Hebu ngoja nikamuone huyo mgeni, maana tunachelewa tu. Ah, umesema namba yako ni mwisho 83 eh? Sasa mimi ndo tajiri Yombo, ukiwa na mimi usahau kabisa kufanya kazi za kutembea. Yombo, huyo mgeni katokea wapi? Toba, nimeingia kwenye mtumbi wa vibwengo.